Namba 28. Picha hii kama unaangalia huyu YouTube huko utaisubiri sana kwa sababu kule YouTube waga inakuaga taratibu. Umeona mambo hayo? Na utakaa sana. Na unapoangalia picha hii ya huyu movie YouTube kwetu si haitupi faida yoyote. Yaani wewe cha msingi ni kuangalia picha hii haraka sana iishe na uangalie nyingi na nyingine kibao. Basi ni kuingia namba za simu 0678 095458 ili kuweza kupata huduma ya muendelezo na kutoa kiasi chako kidogo ili tuwe kwa pamoja. Big up sana mafansi wetu wote ambao ni wateja wetu wamekuwa wakinunua movies online. Mungu awabariki waongezee sana. Basi ofa kubwa juu yenu ipo. Karibu sana. Ni episode 28 na kuahidi picha na imaliza chap. Kwa hiyo ni bora kuwa pamoja nasi kumaliza picha hii. Kuna picha nyingine inaitwa Super Love. Fikiri kwamba umeshaanza kuiona, hata hiyo utakaa sana. Kama utakuwa ukisubiri tu kule utakaa. Bora uje mapema ili nijue kabisa kwamba wewe unastahili kuangalia picha hii mpaka mwisho. Kuna nyingine tena wanaita Twins in Love. Hii nafikiri kwamba imeisha, au sio? Ziko nyingi za kushato, au sio? Kuna nyingine wanaita 24 Hours Love. Mapenzi ya masaa 24 tu. Kuna mambo haya. Picha ni nzuri sana zote hizo. Karibuni wote, wale mafansi wetu wote, karibuni sana. Wale mnaotuungisha karibuni.
于是我们
Pale pale tuko tumeishia. Unajua pamekucha, binti alikuwa ameelewa sana kwa siku ya jana kama unafahamu. Leo amefurahi sana kwa sababu hilo ni busu la kwanza. Yaani ana raha. Wakati mshikaji hana raha. Maana ile busu ni la bahati mbaya.
早啊。
Habari za asubuhi.
走。
Jamaa anaona aibu, kumbe huyu jamaa anaoneaga aibu mademwe. Ndio maana yake anaona aibu sana. Binti jana alikuwa amelewa sana. Na huyu jamaa akija hapa.
Morning，
Habari za asubuhi.
我大清早就在这里却
Yaani mpaka asubuhi mkote wawili. Hii mambo hii. Unaongea nini?
干嘛？不就是初吻吗？
Vipi kuhusu ile busu la kwanza? We sio mtoto, usione aibu. Mwa. Huyo mshikaji ni mwa. Huyo mshikaji huyo ni mbea.
无聊。
Hana pointi huyo. Unaona mambo haya? Mbea kweli kweli, mnafiki.
难道说这也是欧浩辰的初吻吗？
Inamaanisha kumbe ni busu la kwanza pia kwa huyo mshikaji jamani. Kumbe mimi ndio wa kwanza na yeye pia ndio busu la kwanza. Binti kachukulia real kitima busu. Inabidi sasa nimtulize, nipike mayai, niwakalangizie vitu vya ukwe. Jamani, busu la kwanza tamu. Busu lenyewe la juu juu lile jamani, hujapigwa bado mabusu wewe. Kaa utulia hayo.
每天都有这么丰盛的早饭，有家的感觉。
Yana maana yake da.
吃吧，
Yaani kila siku ukiwa na breakfast kama hii hapa. Oh, babu kubwa.
一起吃啊。
Ya cheni joto tunywe.
就好。
Mimi nakula tambi bwana.
你不吃啊？我吃啊，多吃一点。
Kwa hiyo utakula. Basi mimi bado ndo nakuacha nile sana. Hakuna noma, mimi nitakula vyote cheza zao.
牛奶我没成。
Mimi sinywi maziwa.
哦，
Hebu nimiminie juisi ya machungwa. Okay, poa. Binti yeye ndo mama wa nyumbani siku hizi. Lakini mama mwenye nyumba hayupo. Mama mwenye nyumba amegeuka amekuwa binti huyu.
帮我抹一片面包。
Hebu kipande cha mkate. Huyu jamaa anamsikia jinsi huyu jamaa anavyomwagiza binti, anampa oda. Strawberry leta huko. Bado. Jamaa amekuja amekaa. Yeye anakula tambi. Tayari. Weka hapo. Kamwekea mpaka jamu.
纸巾。
Hebu leta tishu.
哦，
Binti akachukua tishu. Hebu futa hapa.
哎，你也太过分！
Mbona umekuwa too much hivi?
桌子
Si meza kwani mimi unifute? Kabadilisha akasema meza.
哎，我说你自己没有手吗？
Lakini wewe ina maana kwamba huna mikono.
是你自己不会磨，
Mara juisi, mara sijui nini upakaliwe jamu, mara sijui vipande vya
已经开始偏。
umeshaanza kumlinda uliyempa busu la kwanza eh? Umeshaanza mlinda eh? Ashaanza kukujali bwana.
你别跟我扯那些，自己自己做。
Na wewe acha kuongea ujinga bwana.
还有你啊，被人呼来唤去的有意思吗？
Alafu na wewe inakuwaje mtu anakuagiza agiza tu?
Unafurahia?
我只是，
这不开心的那个是你吧？
Mimi nafikiri kwamba wewe ndio hujafurahi. Yaani kimwagiza anafurahi. Wewe vipi wewe? Jamaa kama amechukia, take kula. Jamaa akamweleza binti, ambaye si unaona, si nilikuambia lazima akujali, akulinde. Acha kuniangalia hivyo.
他要把持不住了。
Ukiniangalia hivyo takuachia njiani hapa, sikusaidii tena, kwa sababu mshikaji anampiga tafu binti. Yanataka mfanye huyu jamaa ajue mapenzi ni nini, kwa sababu yeye mjomba anasema kwamba yeye ni professional mapenzi.
我就说他在乎你嘛。
Kachukia tena. Mimi si nilikwambia tu, lakini kwamba lazima akujali.
哎呀，
Sasa huku mtaa wa saba huku kuna watu wanapiga story wanasema kwamba niliona kwa macho yangu mimi mwenyewe, si nilikuambia?
之后说吧，我了什么呀？
Unaona mambo haya? Huyu Haucheni huyu.
都怪那个韩非了。
Yaani Haucheni. Binti akawa amesikia mazungumzo, wakati huo Haucheni anakuja. Wale ndio wanazungumza pale kwamba tuliona kwa macho yetu mawili. Huyu binti akafikiri kwamba labda huyu Haucheni alivyokuwa amekuja, huyu binti walipigana mabusu.
接吻啦！
Wewe funga mdomo wako.
看到的。
Mimi sishakwambia niliona kwa macho yangu mawili kabisa.
哇！
Oh jamani.
啥？不是我，
Sio mimi.
不是我，不是我。
Mimi sijaongea chochote. Binti akafikiri kwamba labda tu msela atasema ataona huyu binti amekuja kutangazia huku. Kumbe binti akisikia busu anahisi watu wanamzungumzia yeye.
哎，
Huyu binti atakuwa ni kichaa. Mbona asema sio mimi, sijui nini na nini, sijasema kitu, sijui hivi na hivi. Watu wanamzungumzia pembeni. Huyu amechanganyikiwa huyu.
他们是不是啊？好奇怪哦。
Sio kuhusu habari mwanafunzi mwingine kwenye darasa letu. Alafu huyu sijui nini au kuna kitu tuficha nini hapa lazima. Huyu binti hilo busu linamchanganya. Yaani akisikia tu mazungumzo tu fulani nafikiri kwamba anaongelewa yeye. Anajitetea kwa jamaa. Kwa hiyo da, wewe zao zao.
早早，
Zao zao.
周末过得怎么样啊？
Vipi kuhusu weekend yako?
嗯，挺好的。
Nzuri sana ilikuwa bubu kubwa. Vipi kuhusu wewe?
嗯，啃书喽。唉，这次选的课实在太难了，吴教授
Yaani huko liko kwa nimechagua ni pagumu. Profesa huu sijui yani pagumu hii mambo haya.
课多
Pagumu kweli kweli. Pagumu.
早早，
Huyu binti akiulizwa zao zao, kuna shida anawaza tole mabusu. Yaani binti anajichekesha, bomba kinyama na macho vyake, mdomo wake.
这样啊，外，
Kweli anastahili kuringa. Anasema hilo busu ni bahati mbaya. Ajali, ajali gani tena wewe? Aisemea busu anasemea kichwani. Lakini akisema ajali anatamka.
没有意外。
Sio ajali, ajali ipi wewe?
哎哎，早早，哎哎，早早，
Eh? Huko shuleni, huyu binti bibie Shangu hajakata tamaa kuwa karibu na mshikaji. Yaani muda wote anapokuwepo, habari za asubuhi ya oncheni, mambo vipi?
浩辰，
Anakaa hapo karibu namna hii, si mchezo. Oh, balai.
昨天你回家一定。
Lakini anapotoka siku hiyo hapo darasani sasa, binti anapokuja kumkuta mjomba huyo hapa.
刚刚在，
Anaambia vipi performance yako darasani iko vizuri kwa sasa hivi. Anajidai anamsifia.
我们要不要？
Lakini huyu mwamba alimchukua binti akamvuta pembeni namna hii. Akamjulisha kama naona kama vile kila mahali unapofika unataka kuonyesha kwamba kuna jambo baina mimi na wewe linaloendelea, si ndio maana yake?
说你可不可以停止你的想入非非呀？
Hebu ache mambo yako, imagination yako inakufanya unakwenda chaka wewe, inakuwaje? Usiku ile kwa ukweli ule usiku ulikuwa umepita.
偶然，
Yaani ni kwamba ilikuwa ni kibahati bahati mbaya.
就是一场意外，
Yaani manake ilikuwa ni ajali.
的偶然性根本是
Kwa hiyo acha kuniboa. Hiyo itabadilisha chochote tafadhali. Anaambia lakini ni kibahati mbaya.
意外，但是还
韩寒。
Hamfeni amesema kwamba bahati mbaya ndio inaleta.
重要的是，
Acha mambo yako ajabu bloody fool. Alimuonya huyu binti asiwaze kabisa kuhusu habari ile busu, kwa sababu kweli anaweza kuangalia kwamba ile busu lilikuwa ni kibahati bahati.
根本
Inakuwaje huyu binti analichukulia kwa undani?
他觉得一点，
Vipi anijali?
就只有我一个人在那边高兴。
Yaani mimi ni kwamba ndo nalifurahia ile busu, yeye ni kwamba analichukia kweli kweli. Nashindwa kuelewa kwamba ni kitu gani.
关于陈列的几个原则，大家一定要记住啊，一定要和本馆的现
Kulingana na ile ya maonyesho yale ya principal,
出
ya profesa, kila mtu anatakiwa kuliweka kichwani. Location nini ni aje, kila kitu, everything.
握了原则。
Wanafunzi wamekuwa wakipokea nini? Wako darasani, masomo yanaendelea kama kawaida.
Binti tangu alikuwa mpigwa uchimbo wa biti, amevuta mdomo, ameweka sura yake mpaka wenzake wanashangaa, kulikoni? Kuna kitu gani? Anashindwa kuelewa. Huyu mmoja anakuja kupiga jicho, vipi? Dada anawaza, mvuta mdomo, anahisi kulia.
他在乎，
Binti ajisemea kichwani, jamani, hata hanijali, hanijali, hanijali hata kidogo mimi.
在乎。
Da, anahisi kwamba radi, mvua, nini ya moto, shoti, everything. Haoshen Shangwa
上好像跟韩非。
kwenye hili somo la philosophy, kama vile nilikuwa nakuona humfurahii yule mwenzako yule kijana anaitwa Hanchen Hamfen, lakini babu kubwa, unakumbuka ile ahadi ulikuwa umenipa
对了，
今天呢，都是我的错，我
kwamba vipi, kwa sababu leo sikuja kwenye somo la kwenye ile muziki, kwa hiyo chochote kile kingine
的长大
Binti akamwambia basi hakuna shida, utanilipa. Anakumbuka kuna siku alimwambia ubinti kwamba akitaka lolote lile basi ndo kama hivyo. Vipi? Binti akamwambia tutakwenda Museum Park anniversary.
好好玩一天。
Mimi napenda kwenda na wewe kwenda kucheza wote kwa pamoja kwa sababu uliniahidi.
对啊，
Wote twende kwa pamoja bwana. Kwani kuna shida? Hilo lina tabu? Ambia hakuna shida.
打算把我欠你的人情用在
Vipi lakini nilikuahidi ndio kwamba uniambie chochote ambacho unahitaji kwamba ni vipi, lakini mbona unachukulia simple hivi?
你这
Mimi ndo naamua kwamba vipi ni simple au sio simple, kwa sababu ulinipa ahadi mwenyewe.
密布的样子，
Basi tukienda huko, wanasema kwamba huko kuwa pazuri inakuwa ni pleasant surprise ambazo zinakuwa ziko pale.
呢。
Kwa hiyo akili kidogo inakuwa imetulia kutokana na hizi mshike mshike za hapa na pale ziko zimepita.
看。
Kwa hiyo basi poa, wewe nikajiandae, itakuwa na babu kubwa. Huu mwamba akawa amekubali, atamsindikiza binti huko Museum Park. Umeona mambo hayo.
你到底什么时候回来啊？太无聊了！我跟你说，我真的不会看店。
Leo mshikaji tunamuona ni muuza duka la nguo. Sasa sijui kwamba imekuwaje amebadilika na kuwa na yani yeye kila mahali yupo. Muuza duka la nguo. I don't know.
以后
Bali yale matukio ambayo tutakayoyaona ni kweli mshikaji alikwenda na ubinti huko Park Museums. Yani kiasi kwamba mpaka ikawa imefika usiku tulikuwa tunaona wapo huku na walienda tangu asubuhi wako huku.
我们是。
Haya matukio ni matukio ambayo yatakao kuja baadaye. Unaona mambo haya? Tutayaona tu. Hiyo ilikuwa ni episodi 28. Twende tukaangalia episodi 29. Karibu sana.